Habari yako?
Salama.
Nakuita mheshimiwa sababu unaonekana mheshimiwa.
Asante.
Okay, mimi naitwa The Duke of Africa.
Ah,
I'm a street doctor. Mimi huwa natembea kwa street, natafuta wale watu ambao hawana nafasi ya kuenda hospitali kupima magonjwa mbalimbali, niwapime.
ah. Unapima ugonjwa kama gani?
Napima ugonjwa wa gonorrhea, syphilis, pressure na AIDS.
Eh.
Sijui mheshimiwa, wewe utaweza kubali nikupime ugonjwa gani?
Alafu ukishapima upate unafanya aje?
Sababu sana sana nikipata maybe kama nitakupata na ugonjwa wa AIDS, I will give you advice. That's the first thing.
Eh.
I will advise you the way forward. Sana sana nitakutuma kwa wale watu wamesomea nini sana sana wale wako na tajriba ya kufanyia watu guidance and counseling. Sawa, wakufanyie guidance vizuri, guidance and counseling, jinsi unavyotumia madawa. So automatically tutakuweka kwa madawa, jinsi ni chakula gani unatumia, sababu unajua virusi ya ukimwi iko na makali, so inanyonya damu kwa mwili ya binadamu. So kuna vile vyakula unakuwa advised ukule, unaona? So nikikupata na hiyo ugonjwa, that is the way forward. Lakini nikikupata na ugonjwa wa syphilis ama gonorrhea na pressure, obviously syphilis na gonorrhea nitakutibu. Niko na vifaa hapa, nitakutibu. Yale madawa ambayo sina nitakuandikia uende ununue, uendelee kukunywa. Sawa sawa. So we utataka nikupime ugonjwa gani?
Pressure.
Pressure. Mbona utaki nikupime AIDS?
Ah, bana wewe kweli.
Eh?
Ah, hapana. Heri gani unanipima bajia?
Utaki?